Rabbil alamin wassalatu wassalam ala sadiqil amin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia tukawa miongoni mwa Waislamu ambao mwezi huu mtukufu wa Ramadhani umewakuta wakiwa bado na uhai wao na wakawa pia wana uwezo wa kufunga mwezi huu wa Ramadhani kwa wale ambao tumejaliwa kufunga, na pia kufanya baadhi ya ibada ambazo hufanyika ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kwa hakika hii ni neema kubwa, na ni kwa sababu si mbali hapa hapa tu nchi yetu ya Kenya kuna baadhi ya ndugu zetu ambao ukienda katika miji za Nairobi huko na miji mingine ambayo wamewekewa lockdown, sasa hii wanatamani angalau wawe kama sisi, wao wanaingia misikitini wakitekeleza ibada zao kwa furaha hivi, wakisikiza mawaidha, lakini imeshindikana. Kwa neema kama hii ambayo tunayo yatakiwa tuitumie na pia tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala zaidi. Lakini pia kuna wengine ambao walikufa hata kabla Ramadhani kufika, na kuna wale ambao labda licha kwa Ramadhani imewafikia lakini wagonjwa hawakujaliwa kufunga. Kwa hivyo kwa wale ambao tumejaliwa twapaswa kumshukuru Allah zaidi. Inshallah mimi mada zangu nitakuwa nikizungumzia kuhusu saumu, na ni kwa sababu ya kuwa nimepata habari kuwa katika wale wenzangu ambao ni mashekh wanazungumzia hapa, hakuna ambaye amechagua kuzungumzia mada hii ya saumu. Kwa hivyo insha Allah mimi nitachukua mada hii niweze kuizungumzia kwa muda huu wa Ramadhani, na kwa sababu ya kuwa mada hii ni mada pana, yani kuna mambo mengi zaidi yanafungamana na masala ya kufunga Ramadhani. Kwa mimi sitayazungumzia yote kwa ukamilifu, na pia sitayazungumzia moja baada lingine, isipokuwa nitachagua baadhi ya milango tu ambazo nitazizungumzia, alafu insha Allah mengine wengi wetu tunayajua, na kwa yale ambayo tuyajui inshallah tukiulizia tutaambiwa. Leo inshallah nitazungumzia kuhusu aina ya watu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nikisema aina ya watu na makusudia wale watu ambao wamezungumzwa na sheria ya kuwa ima ni wafunge ama wasifunge, lakini wafanye nini, hao ndio nawakusudia. Kwa hivyo aqsamu nasi binisbati lisiyami Ramadhan asharatu asnafin, sampuli za watu kwa kuzingatia kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna watu aina 10 ambao kila mmoja hukumu yake ni tofauti na ana hukumu ya kivyake. Kwa inshallah tutaanza kwa kuzungumzia mtu wa kwanza ambaye ni lazima afunge ni nani. Muislamu ambaye ana lazima kufunga ni Muislamu ambaye ana sifa sita, na hizi sifa zikawa zimetimia kwake, si kwa kuwa awe na moja na nyingine hana, awe na hizi sifa sita kwa pamoja ndipo awe sasa ni lazima kwake kufunga. Kwanza ni almuslim, ni yule Muislamu ambaye anahakikisha kuwa yeye ni Muislamu, na ni kwa sababu ya kuwa tunaposema awe ni Muislamu tunamaanisha kuwa asiwe ni kafiri. Lakini sasa tunapozungumzia kuhusu Uislamu wa mtu lazima tuelewe ya kuwa hapa hatukusudii vitambulisho, ya kuwa mtu ID yake imeandikwa jina la Kiislamu, hatukusudii hivyo, na wala hatukusudii majina ya kuwa mtu hata kama ana ID lakini kwa vile ana jina la Kiislamu basi yeye ni Muislamu. Bali hapa tunakusudia imani ya kuwa mtu awe imani yake ni imani ambayo inamfanya awe ni Muislamu.
Na pili pia matendo yake yawe ni matendo ambayo yanamfanya awe ni Muislamu. Na tatu pia maneno yake yawe ni maneno ambayo yanamfanya yeye awe ni Muislamu. Kwa sababu sisi tunaamini ya kuwa Uislamu ni vitu vitatu. Ni kusema kwa ulimi, qaulun bil lisan, wa i'tiqadun bil jinan, na kuamini kwa moyo, wa amalun bil jawarih, na pia kufanya matendo kwa viungo vyako. Kwa mtu kuna baadhi ya mambo ambayo akiamini yanamtoa katika Uislamu, kwa hivyo hafai Muislamu kuamini mambo hayo. Kuna mambo ambayo akisema yanamtoa katika Uislamu, Muislamu hafai kusema maneno hayo. Kuna mambo ambayo Muislamu akiyafanya yanamtoa katika Uislamu, Muislamu hafai kufanya matendo hayo. Na nadhani hapa kunasomeshwa sana masala tauhidi, kwa mambo yote hayo yanapatikana katika somo la aqida. Ili ndio Muislamu asije akatosheka tu kuamini Muislamu kwa kuwa anaitwa jina la Kiislamu, lakini kumbe ana itikadi na maneno na vitendo ambavyo vinamtoa katika Uislamu. Sifa ya pili ni albaligh, ni Muislamu aliyebalighi ndiye ambaye ni lazima kwake kufunga. Kwa ina maana ya kuwa tutakuja kuzungumzia, je, akiwa hajabalighi hukumu yake nini? Inshallah tutakuja kuzungumzia, lakini lazima Muislamu awe amebalighi. Na ili Muislamu ajijue ya kuwa amebalighi, kuna sifa ambazo sheria imezitaja ambazo zikionekana kwa yeyote basi anajua kuwa nimebalighi, na hata pia tunajua kuwa huyu amebalighi. Katika sheria sifa ambazo zimetajwa, sifa ya kwanza ni miaka. Ikiwa mtoto amefikia miaka 15 basi yeye anahesabiwa kuwa amebalighi. Sifa ya pili, na hii ni mara nyingi kwa wanaume, nikiwa mtoto ambaye alikuwa bado hajabalighi ikafika wakati akaota, hata kama bado hajafika miaka 15, lakini akalala usiku ama ni mchana akaota kuwa ana mke, na kisha akiamka akajikuta ya kuwa kuna maji yamemtoka, ambayo hayo maji ni manii yako pale kitandani penye alikuwa amelala, basi ina maana kuwa hiyo tayari ashabalighi wakati huo. Sifa ya tatu, na hii sana ni kwa wanawake, ni kutokwa na hedhi. Ni kutokwa na hedhi. Kwa mwanamke anapokuwa ameanza kutoka hedhi, moja kwa moja anajijua kuwa yeye ashabalighi. Na sifa ya nne ambayo pia imetajwa katika sheria ni kumea nywele za sehemu ya siri. Hiyo pia ni moja katika sifa za kubalighi. Kwa hivyo yeyote ambaye alikuwa hajabalighi mwaka jana, lakini kabla mwaka huu kufika akawa moja katika sifa hizo tayari anazo, huyo akizidisha kuwa ni Muislamu anatakiwa aanze kuhesabu kuwa ana sifa ya pili inayomfanya paka iwe ni lazima kwake kufunga. Sifa ya tatu ni al-aqilu, ni mwenye akili. Kwa ina maana kuwa Muislamu ili awe ni lazima kwake kufunga, lazima awe ana akili timamu. Kwa anapokuwa Allah amempa mtihani wa kuwa yeye ana ugonjwa wa wazimu, basi ina maana kuwa moja kwa moja huyo halazimiki kufunga. Lakini atafanyaje tutakuja kueleza. Kisha sifa ya nne, almuqimu, ni Muislamu ambaye ni mkazi. Muqim kinyume chake ni msafiri, yani si msafiri. Kwa hivyo ina maana kuwa mtu anapokuwa yeye yuko kwake nyumbani ama kwao nyumbani ama pale kijijini penye anaishi ama pale mjini penye anakaa, basi ina maana kuwa yeye sifa tayari anayo ya kumfanya mpaka alazimike kufunga. Sifa ya tano ni alqadiru, ni yule ambaye ana uwezo wa kufunga. Ni yule ambaye ana uwezo wa kufunga. Na uwezo hapa unaokusudiwa ni uwezo wa kiafya, wa kimwili. Kwa hivyo asiwe amekosa ule uwezo, ima kwa sababu ya utu uzima, amezeeka mpaka ikawa mwili wake umedhoofika, hastahimili kukaa muda mrefu bila njaa. Ama uwezo ule amekosa kwa sababu ya ugonjwa, kwa hivyo ni mgonjwa, kwa hivyo hawezi akafunga kwa sababu ule ugonjwa ambao anao, ima ni ugonjwa wa milele au poni, ama ni ugonjwa ambao utakuja kupona, utakuja kubainisha baadaye. Ama akashindwa kufunga kwa sababu ya kuwa yeye ni mama mjamzito.
Kwa hivyo kwa sababu ya ujauzito wake, dhiki ambayo anaipata hastahimili kukaa bila kula, ama ni mama mwenye kunyonyesha akashindwa kwa sababu hiyo pia, basi ina maana kuwa huyo atakuwa pia ana hukumu yake, tutakuja kuizungumzia. Lakini ili awe analazimika kufunga, lazima awe ana uwezo wa kufunga, asiwe katika wale ambao tumewataja. Sifa ya mwisho ambayo ni ya sita ni hasa kwa wanawake, nayo ni kuwa awe hana kizuizi kinachomzuia kufunga. An al-khali min al-mawani, al-khali min al-mawani, awe ameepuka vile vizuizi vya ama pingamizi. Na hapa vile ambavyo vinakusudiwa kwa kuwa ni vizuizi vya kumzuia mtu asifunge ni viwili. Cha kwanza ni mwanamke ambaye yuko kwenye hedhi. Kwa hedhi ni mani'un min mawani asiyami wasala. Na pia nifas, hiyo pia inamzuia mwanamke asifunge. Hedhi ni ile damu ambayo humtoka mwanamke kila mwezi na inajulikana kwa jina la damu ya ada, ya period. Kisha hiyo ni damu ambayo ni tofauti na damu zingine za kawaida, na wanawake wanajua damu hiyo. Kisha ya pili ni damu ya nifas, na damu ya nifas ni ile damu ambayo humtoka mwanamke baada ya kuzaa. Hiyo ni damu ya nifas. Kwa mwanamke anapokuwa katika ile hali ya kuwa ile damu yamtoka, basi hafai kufunga. Hafai kufunga kabisa, na akifunga somo yake haikubaliwi. Sasa hizi ndio sifa sita ambazo zikitimia kwa Muislamu, huyo Muislamu asipofunga anapata madhambi. Lakini ikiwa moja katika sifa hizi zitakuwa zimepungua, basi huyo Muislamu atahukumiwa kulingamana na hiyo sifa itakavyokuwa imezungumziwa kwenye sheria. Tunaanza na wa kwanza ambaye sasa si lazima kwake kufunga kwa sababu ya kuwa kumepunguka kwake moja katika sifa ambazo tumezitaja, ambaye ni mtoto mdogo, asabiyu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema rufi alqalamu an thalathatin, kalamu ya kuandika mema na mabaya imeinuliwa, haifanyi kazi kwa watu aina tatu. Wa kwanza ni anin naimi hatta yastayqidha, ni kwa aliyelala mpaka amke. Wa ani tifli hatta yahtalima, na kwa mtoto mdogo mpaka abalighi. Wa anil majnuni hatta yabraa, na kwa yule ambaye ni wazimu mpaka apone. Hadithi mpokewa na Ahmad na Abu Daud na Tirmidhi na Ibn Majah kutoka kwa Ali na kwa Umar bin Khattab radhiyallahu anhuma, na ni hadithi ambayo ni sahihi. Kwa ina maana kuwa ikiwa Muislamu atakuwa yeye ni Muislamu ndio, lakini bado ni mdogo. Hapo udogo ambao tunazungumzia ni miaka 2, miaka 3, miaka 4, hata mpaka miaka 5. Huyo bado ni mdogo. Huyo hafai kufunga. Na hata mzazi pia hafai kumlazimisha mtoto ambaye umri wake ni huo afunge. Wala hata hafai kumuhimiza, bali anatakiwa mkataze ya kuwa usifunge. Na kwa sababu umri wake bado ni mchanga, kwa hivyo ni kuwa hafai kufunga. Na ni hasa hasa kwa sababu ya kuwa yeye bado hatajafikia umri wa tamiz. Lakini sasa mtoto anapofikia umri wa tamiz kuanzia miaka 7 kwenda mbele, umri ambao pia sisi tunaambiwa kuwa tuanze kumfundisha kuswali. Sasa hapo ni haki kwa mzazi kuanza kumhimiza na hata kumwambia afunge ili amzoeshe kuanzia miaka 7 hapo hadi miaka 10, au angalau sasa ashachukua mazoezi ya kutosha kuwa anaweza kafunga. Na ni kwa sababu masahaba radhiallahu anhum ajma'in walikuwa wakiwahimiza watoto wao kufunga, kama ilivyopokea kwa hadithi iliyopokewa na Bukhari na Muslim, ya kuwa walikuwa wakiwahimiza watoto wao kufunga kiasi cha kuwa hata mtoto akiwa analia kwa sababu ya njaa hawampi chakula, bali wanampa vile vitu vya kuchezea, hivi vidoli vidoli hivi, vigari vigari hivi, ili tu ajipumbaze na asaulishwe na njaa, alafu anaendelea hivyo mpaka jioni ifike. Hivyo ndio vile maswahaba walikuwa wakifanya.
Lakini sasa walikuwa wakifanya hivyo kwa mtoto ambaye angalau ashafikia umri wa tamiz kuanzia miaka 7 kama tulivyosema kuendelea mbele. Sasa hii ina maana kuwa ukiwa na mtoto na amfikia kiwango hicho, anza kumuonesha kuwa kufunga ni vizuri mtu kufunga, na pia kumpa hata ahadi ambazo zitamfanya mpaka apende kufunga, ya kuwa akifunga atakuwa mtoto mzuri, na hata akifunga unaweza kumpa zawadi. Hata labda ni kawaida huwa unanunulia nguo ya Idi, lakini unamwambia sasa angalia, ukifunga nitakununulia nguo ya Idi nzuri. Basi anafanya bidii ili nini apate hiyo nguo, licha kuwa hata bila kufunga kawaida unamnunulia. Ama hata unaweza ukamwambia kwa kila ukifunga nitakuwa nakupa zawadi fulani, kila ukifunga ukamaliza siku hiyo, basi najitahidi, basi inakuwa ni vizuri zaidi. Huyo ni wa kwanza ambaye ni mtoto. Sasa lakini wakati atakapokuwa mtoto amekubali kufunga na kweli akafunga kuanzia asubuhi inavyotakiwa hadi jioni, somo yake inakubaliwa. Ikiwa bado hajabalighi, somo yake inakubaliwa, lakini sasa thawabu zitamwendea mzazi wake, mzazi ambaye ndio amemuhimiza kufunga. Kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, hadithi ambayo kuna siku Mtume alikuwa akienda haji akakutana na msafara wa watu fulani kabla hajafika huko hija, na mmoja katika waliokuwa katika msafara huo alikuwa kuna mwanamke ana mtoto. Sasa akamuuliza Mtume, hivi Mtume, huyu mtoto pia ana hiji na hija yake inakubaliwa? Mtume akamwambia ndiyo, lakini wewe ndio unapata thawabu. Kwa maulama wakachukulia kwa mujibu wa hadithi hiyo ya kuwa ibada yoyote ambayo mtoto ataifanya kwa kuwa mzazi wake amemhimiza afanye kabla ya kubalighi, basi thawabu zake anapewa mzazi yule ambaye amekuwa sababu ya yule mtoto kufanya ibada ile. Kwa sawa sawa mtoto awe ni mwenye kuswali, awe ni mwenye kuhiji, awe ni mwenye kufunga na ibada zingine zote, basi mzazi anakuwa ni mwenye kupata zile thawabu. Sasa ina maana kuwa ikiwa utakuwa Allah amekujalia umefunga na pia umejaliwa ukawa na mtoto ama watoto kama hao, ukawahimiza pia wafunge, ina maana kuwa unapata thawabu za saumu yako na pia unapata thawabu za saumu ya hao watoto. Mbali na kuwa labda pia ukifuturisha mtu pia unapata thawabu za saumu zao. Wa pili ambaye pia tutamzungumzia ni yule ambaye amepungukiwa na sifa ya akili, almajnun, ambaye ni akili punguani. Wa huwa faqidul aqli, ni yule ambaye amekosa akili. Fala yajibu alayhi siyamu, huyo si lazima kwake kufunga. Lianna al-aqla manata taklif, lianna al-aqla manatu taklif, kwa sababu akili ndiyo kiini cha kukalifishwa. Kama tulivyosoma ile hadithi, Mtume akasema ya kuwa wa anil majnuni, na kwa yule ambaye ni akili punguani, hata yabra, mpaka apone. Na ni kwa sababu mtu kuwa ana akili punguani wakati mwingine huwa ni maumbile, Allah amemuumba hivyo, na tangu azaliwe akili yake haiko sawa. Lakini kuna wakati mwingine huwa ni ugonjwa, mtu katika utu uzima wake licha kuwa alikuwa na akili timamu, kisha Allah kampa mtihani wa ugonjwa wa akili, akawa sasa hana fahamu. Ama wakati mwingine huwa ni ugonjwa lakini wa kurogwa, mtu amfanyiwa uganga fulani, basi ikawa ni sababu ya nini? Ya kuwa hana akili timamu. Lakini wakati mwingine huwa ni ajali, ya kuwa mtu labda ampata ajali, basi katika kichwa mishipa fulani zikapata hitilafu, basi akawa sasa na ampoteza fahamu. Lakini siku hizi kuna wale ambao huwa wanakuwa ni wazimu kwa sababu ya kutumia madawa kulevya. Yaani mtu atumie madawa kulevya mpaka mwishio muone yuko hivyo hivyo tu, yuko hivyo hivyo. Kuna mpata kuwa pia huyo ni katika grupu hiyo. Madamu akili yake ishatoka, hata kama ni kwa sababu moja katika hizi ambazo tumezitaja, basi atakuwa hukumu yake ni kuwa huyo hafai kufunga. Lakini pia licha kuwa hana akili, la yalzamuhu alqadha, si lazima kwake kulipa wakati akili itakapomrejelea sasa awe ana fahamu yake. Halazimiki kulipa zile saumu ambazo hakufunga wakati alipokuwa hana akili. Li'annahu laysa ahlan lilwujub, kwa sababu ule wakati alipokuwa hajafunga alikuwa si katika wale ambao wamelazimishwa kufunga. Huyu ni yule ambaye hana akili moja kwa moja.
Lakini kuna baadhi ya Waislamu ambao wampata ugonjwa huu, lakini ugonjwa huo unamjilia baadhi ya wakati, unapata kwa akili yake sasa haiko sawa, na kisha baada ya wakati yuko sawa kabisa. Hasa mtu sampuli hiyo, ule wakati ambao hayuko sawa, hata kama ndani ya Ramadhani hafai kufunga siku hizo. Kisha akipata fahamu na ndani ya Ramadhani, inatakiwa aanze kufunga zile siku ambazo sasa ana fahamu yake, na zile ambazo zishapita alikuwa hana fahamu halipi wala hadaiwi, ikiwa hali yake ni hivyo. Hii ni kuhusu yule ambaye hana fahamu. Wa amma almughma alayhi, ama yule ambaye ni wa kuzimia, yeye shida yake ni kuzimia, kufaint, huyo hukumu yake ni tofauti na hukumu ya huyu wazimu. Fa idha kana lighma'u tawilan fala yasihu sawmuhu, ikiwa kule kuzimia kwake ni kwa kipindi kirefu, basi huyo saumu yake haisihi. Lakini wayajibu alayhi alqadha, lakini huyu mwenye kuzimia itakuwa inamlazimu kulipa hiyo siku ambayo hakufunga kwa sababu ya kuwa alizimia. Li'annahu mukallafun, kwa sababu yeye ni katika wale waliokalifishwa kufunga. Wal ighma'u, na kule kuzimia, kalmarad, unachukuliwa kama ugonjwa. Kwa hivyo kama vile mtu akiwa ni mgonjwa hafungi wakati yeye ni mgonjwa, lakini akishapona anafunga, basi huyo pia ni hivyo hivyo. Wa idha kana al-ighma'u yasiran fi ba'd yawmi sawmihi fala yadhur, lakini ikiwa kule kuzimia ni kwa muda mfupi tu, kama dakika fulani tu katika zile siku ambazo amefunga, ameamka na somo vizuri, kifika mchana akazimia dakika kadhaa, alafu kapata fahamu, huyo akipata fahamu anaendelea na somo yake. Mfano kama hawa ndugu zetu ambao labda wana ugonjwa wa kifafa, anaanguka kwa dakika chache alafu baadaye anapata fahamu, huyo anaendelea na somo yake. Lakini sasa ikiwa atachukua kipindi kirefu, sasa huyo ndio anapewa udhuru asifunge, na kisha hiyo siku atailipa. Sasa hapa nadhani tutakuwa tushaelewana kuhusu yule ambaye ana upungufu wa akili, hukumu yake na hukumu ya yule ambaye ni wa kuzimia. Watatu ambaye tutamzungumzia, kwa sababu nataka nifupishe ufupishe ili angalau tuzungumzie hawa 10 ikiwa itawezekana, kwa sababu ikifika saa 8 tunasimamisha darasa ama kabla saa 8. Ni alharimu, yule ambaye ni mtu mzima, mzee. Je, hukumu yake ni nini? Alharimu alladhi balagha alhadhayanu, yule mtu mzima ambaye ashafika umri wa kuwa saa ashapiswa, yani akili yake tena haipo kwa sababu ya ule utu uzima wake. Wasaqata tamyizuhu, na hata kule kuelewa kwake mambo kupambanua kushapotea, yani ashapoteza ile fahamu yake. Mtu huyu fala yajibu alayhi saumu, huyu si lazima kwake kufunga, wala al-it'amu, wala pia si lazima kwake kulisha maskini, kutoa fidia, eti kwa sababu analipia ile saumu ambayo hakufunga. Si yeye wala si alipiwe na mtu wake. Lisuquti taklifi, yani kwa sababu mtu sampuli hiyo si saumu peke yake, bali taklifu zote, yani ibada zote huwa zimeshamuondokea. Si swala, si saumu, si kila ibada. Huyo hafai kufanya ibada kwa sababu ya kuwa hana akili, kama tulivyosema, maadamu hana akili timamu na hana fahamu, na ukiona kweli maneno yake unajua kweli huyu anachosema inamaanisha kuwa akili si ile ambayo ilikuwa ni yake, basi moja kwa moja hafai kuambiwa kuwa swali ama hafai kuambiwa kuwa funga, anaachwa hivyo. Na pia wale jamaa zake hawana lazima ya kumlishia maskini mtu kama huyo, wanamwacha hivyo hivyo mpaka pale Allah atakapo mchukua. Kisha mwingine ambaye ni watano ambaye tutamzungumzia ni, kwa hivyo huyu hukumu yake ambaye ni mtu mzima, hukumu yake yulhaq bil majnun, yani anachukuliwa ni kama yule ambaye akili yake si sawa, ambaye ni wazimu. Kama vile wazimu tumesema kuwa hafungi, huyu pia ndio hivyo, hukumu yao ni sawa. Ama watano ambaye tunamzungumzia ni almaridhu, ni yule mgonjwa alladhi la yurja bur'uhu, ambaye ni ugonjwa wake hautarajiwi kupona. Wala ajizu anisiyami ajzan la yurja zawaluhu, na yule ambaye pia ameshindwa kufunga na huko kushindwa hakutarajiwi kuwa kutamuondokea. Kwa hivyo kuna ugonjwa siku hizi wa kila aina, ima ni mtu ana kansa ama ni mtu ambaye ana pressure hizi, mambo ya sukari hizi, naelewa.
Sasa na akawa amefika kiwango cha kuwa ule ugonjwa umemzidia kiasi cha kuwa hawezi kufunga. Kuna wengine ambao kidogo wana ugonjwa kama huo lakini una nafuu, lakini kuna wengine huwa umefika kiwango cha kuwa uko hali hatari kabisa, hawezi kufunga. Sasa ikifika hivyo ndo anatakiwa asifunge. Lakini ikiwa ana ugonjwa huo ambao wengine wanao na hawezi kufunga, lakini yeye wake una afadhali. Mfano kama alsa. Kuna watu ambao wana alsa ile mbaya kabisa ambaye hawezi aketi muda mrefu bila chakula. Lakini kuna wengine ambao alsa ina nafuu. Sasa mtu asiseme tu kwa vile huyu ana alsa na hafungi basi mimi pia sifungi. Kwa vile huyu ana sukari hafungi mimi pia sifungi. Kwa vile huyu ana pressure hafungi pia mimi sifungi. Kwa vile huyu ana kansa hafungi pia mimi sifungi. La. Kwa sababu nini? Tunaambiwa katika Uislamu ni kuwa ad-daruratu tuqaddaru biqadariha. An ile dharura ambayo inamfanya mpaka Muislamu apewe ruhusa ya kutofanya jambo la lazima huwa inapimwa kwa kiwango chake. Kwa hivyo lazima ifike kile kiwango ambacho kweli sasa ni dharura ya kuwa hauwezi. Lakini ikiwa haijafika kiwango hicho, unatakiwa usijitie katika hilo kundi. Kwa hivyo mfano wa hawa ambao hawawezi kufunga ni kama tulivyosema mgonjwa ama ni mtu mzima lakini ana akili yake. Kwa hivyo tofauti ya huyu mtu mzima na yule ambaye tumemzungumzia ni kwa yule ni mtu mzima na hana akili. Tukasema yule afungi na wala hadaiwi wala halishiwi maskini. Ama huyu ni mtu mzima ana akili yake, lakini kwa sababu ya utu uzima akawa amedhoofika na ule utu uzima wake, hasa akawa hawezi kufunga. Na ni utu uzima ambao hautarajiwi kuwa utaondoka, utaendelea kuwa hivyo. Sasa huyu ndio tunamzungumzia. Na pia baadhi ya maulama wanachanganya hukumu hii na mtu ambaye ni mjamzito ama mtu ambaye ananyonyesha mwanamke. Na ni kwa sababu pia hiyo ni shida ambayo huwa si ya kuondoka, hasa hasa ikiwa ni mwanamke ambaye ana maadili ya Kiislamu. Kwa sababu ya kuwa mwanamke ana mimba kwa muda wa miezi 9. Kwa ina maana kwa muda wa miezi 9 kuna saumu imempita. Akishazaa tayari ameingia katika stage nyingine ya kunyonyesha. Na hiyo stage pia ina maana kuwa pia kuna saumu itampita. Na kuna wanawake ambao utapata kuwa yeye hali yake hiyo huwa inaenda hivyo, ya kuwa akishamaliza kunyonyesha hata kabla hajamaliza tayari ana mimba nyingine. Kwa hiyo ina maana kuwa tena ule muda wa kulipa ile saumu ambayo anadaiwa tena bado anakosa bado kwa sababu ile mimba. Tena amezaa tena ananyonyesha. Kwa hiyo ikiendelea hivyo miaka 3, 4, 5, 6, 7, hasa hebu niambie atalipa lini huyo? Sasa huyo ndio hukumu yake pia inakuwa ni sawa na hii ambayo tunaizungumzia sahihi. Ama kwa yule mwanamke ambaye ana afya zake, na kwa hivyo licha kuwa ana mimba lakini ana nguvu za kufunga, anatakiwa afunge. Asije akasingizia kuwa mimi na mimba kwa hivyo sifungi. La, si eti mimba, kila mimba tu ni sababu ya kutofunga, la. Mpaka iwe ni mimba kisha iwe ni kuwa akifunga anapata madhara, na hata labda aambiwe na baadhi ya madaktari, ikiwezekana aulizie kuwa je, vile mimi niko hivi na hali yangu vile mimi wanakuja clinic, naweza nikafunga kweli? Sasa wale madaktari wakimwambia kuwa la, usifunge, utakuwa unajidhuru. Sasa hapo bila shaka atakuwa ana haki ya kutofunga. Lakini si kuwa tena mimba ya mwezi mmoja, miezi miwili, miezi mitatu, tena anasema kwa mimi sifungi. Kwa nini? Ah, kwa na ujimi na mimba. Ama na mimba anafanya kila kitu, lakini ikifika upande wa kufunga anasema kwa siwezi nikafunga. Hapo itakuwa ni kusingizia kisingizio ambacho hakijafika kiwango chake. Ama labda ananyonyesha, lakini kunyonyesha kwake ni kunyonyesha na hali ya kuwa ule mtoto ashakuwa ni mkubwa kiasi cha kuwa hata ameanza kula. Kwa hivyo anaweza hata mtoto akala na asitegemee maziwa na akasurvive, na kisha yeye huko akafunga, lakini anasingizia kwa mimi nanyonyesha. La, haifai kusingizia hivyo. Ama hata kama ananyonyesha lakini akawa na nguvu pia ya kufunga pia, hafai kusingizia. Kwa hapa tunazungumzia kuhusu yule ambaye ana mimba na inamsumbua, kwa sababu mimba ziko tofauti hali zake, kwa wale ambao wanajua wanajua. Kama vile pia kunyonyesha kuko tofauti. Kwa inategemea na hali ya yule mwanamke mwenyewe. Kwa hivyo huyo hukumu yake na hukumu ya huyu mtu mzima na hukumu ya huyu mgonjwa ambaye ugonjwa wake ni mzito na hauponi, wote hawa hukumu yao itakuwa ni moja. Hukumu yao nini? Ni kuwa watakuwa wanatakiwa wawe ni wenye kulisha maskini kila siku moja. Hadithi iliyopokewa na Ata anasema kuwa Samia ibn Abbas radhiallahu anhuma yaqra'u. Huyu Ata alimsikia Ibn Abbas akisoma Wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun tu'amu miskin. Kwa hivyo kwa wale ambao wanapata uzito wa kufunga wanatakiwa wawe ni wenye kulisha badala ya ile saumu ambao hawakufunga walishe maskini. Hii aya iliteremka mwanzo ambapo ilikuwa ni khiari kwa Waislamu kufunga, na hata kama hutaki kufunga lakini tu kwa vile unajihisi ya kuwa mimi kufunga kwangu ni shida, licha kuwa sifa zote za kufunga unazo, basi ilikuwa inaruhusiwa mtu kutofunga na alishe maskini. Lakini kisha baadaye, baada ya aya kuteremka ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'alakum tattaqun, hasa hii aya ikafutwa. Lakini sasa kufutwa kwake ikafutwa kwa wale ambao wana zile sifa ambazo tumezisema. Lakini Ibn Abbas anasema ya kuwa qali Ibn Abbas anasema Ibn Abbas laysat mansukha, hii aya haikufutwa fi haqi ash-shaykh al-kabir, kwa ambaye ni mtu mzima, wal mar'a al-kabira, na hata mwanamke ambaye ni mzee, la yastati'ani ayasuma, ambao hawezi kufunga, fait'imani makana kulli yawmin miskinan, kwa hivyo anatakiwa walishe kila siku ambayo hawakufunga walishe maskini mmoja. Hadithi ipokewa na Imam al-Bukhari, na hii ndio kauli ya jumhur. Jumhur manake Abu Hanifa anasema hivyo, Shafi anasema hivyo, na hata Ahmad pia anasema hivyo, kinyume tu na Malik. Malik anaona kuwa la, wanatakiwa hata kama hawawezi basi nini, waache basi kabisa kufunga na hata wasilishi maskini. Lakini Ibn Abbas anasema na hata jumhur wanasema la, kwa vile hawafungi basi ni walishe maskini badala yake. Na hiyo ndio kauli ambayo ni aula zaidi kuitumia. Kwa nadhani tumehesabu hapa watu aina nne. Wa kwanza ameshindwa kufunga kwa sababu ya utu uzima, amedhoofika mwili wake kwa uzee. Wa pili ni kuwa ameshindwa kufunga kwa sababu ya ugonjwa, ana ugonjwa ambao hawezi kafunga na ugonjwa hoponi. Watatu ni mama ambaye ni mjamzito, ameshindwa kufunga kwa sababu ya ujauzito wake, na yule ambaye ananyonyesha. Lakini sasa kwa huyu ambaye ni mama mjamzito ama ananyonyesha akashindwa kufunga, atalishiwa maskini na bwana wake. Ule bwana ndo atakuwa ni mwenye kumlishia maskini kila siku moja ambayo hakufunga. Mtu wa sita ambaye tutamzungumzia ni almusafir. Msafiri pia hafai kujikalifisha kufunga ikiwa ile safari inamtia dhiki, kwa sababu ya kuwa akifunga atapata usumbufu mkubwa zaidi na hata anaweza kupata madhara. Huyo pia anaruhusiwa asifunge, kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema faman kana minkum maridan, yeyote ambaye atakuwa ni mgonjwa. Na ugonjwa ambao unazungumzwa hapa ni ugonjwa wa kupona, si ugonjwa ambao tumesema hapa, ni ugonjwa wa kupona. Atakayekuwa ni mgonjwa au ala safarin, ama akawa yuko safarini, safari ambayo bila shaka pia itakuwa na mwisho wake, fa'iddatun min ayamin ukhar, basi wao ni wenye kulipa zile siku ambazo hawakufunga, ule muda wa kuwa ni wagonjwa ama ule muda wa kuwa ni wasafiri, siku zingine. Kwa hivyo msafiri ana ruhusa ya kutofunga kwa mujibu wa aya hii. Lakini idha qasada bisafarihi, ikiwa Muislamu atakusudia kusafiri kwake, ya kuwa atakusudia kwa ile safari yake atahayula, yani kukimbia hii hukumu ya kufunga na kuwa na njama ya kuwa asifunge kwa sababu ya kuwa saa ashakuwa ni msafiri, fahuwa athimun, atakuwa bila shaka ana madhambi kwa kufanya hivyo, kwa sababu katika zile nchi ambazo ni za Kiislamu huwa wana sheria kuwa ikifika mwezi Ramadhani, miongoni mwa kazi ambazo wale mapolisi wanafanya ni kutembea kwenye mahoteli na hata sehemu mbalimbali za chakula, wakiangalia nani anakula mchana, kisha wanamuuliza, haya, tuambie sababu ya kula mchana na wewe ni Muislamu. Usipotaja sababu ya kisheria unaadhibiwa. Sasa kuna wale ambao wakiona kuwa wako hivyo na hali ni ngumu kwao, wanafunga safari, wanaenda nchi zingine ambazo ima ni nchi za Kiislamu, lakini sasa watakuwa hao wanaonekana kuwa ni wasafiri, kwa hivyo wanaruhusiwa kutofunga, ama wanaenda katika nchi ambazo si za Kiislamu, kwa hivyo hakuna atakayewauliza. Lakini mwenyewe anasema kwa mimi sina shida hata kila, kwa sababu mimi msafiri, na hali ya kuwa anajua mwenyewe ya kuwa mimi nimesafiri kusudi ili hii ruhusa niipate, na hali ya kuwa hana lazima ya kusafiri.
Basi inakuwa ni makosa kwa Muislamu kufanya hivyo. Lakini sasa katika masala ya safari kuko aina tatu ile hali za usafiri. Ikiwa Muislamu yuko safarini na katika safari yake hapati dhiki ya kifunga, ana wepesi kabisa kiasi cha kuwa kifunga yuko sawa tu na yule ambaye haiko safarini, huyu anatakiwa afunge. Ni bora kwake kufunga, licha kuwa asipofunga hapati madhambi, lakini akifunga ni bora zaidi. Kwa nini ni bora? Ni kwa sababu ya kuwa jambo lolote ambalo ni la lazima, hata kama umepewa ruhusa ya kuwa unaweza ukachelewesha kulifanya, huwa ni bora zaidi kulifanya mapema ikiwa unaweza ukalifanya. Kwa sababu gani? Utakuwa ushajiondolea lile jukumu. Kwa sababu wewe haujui kuwa utasema kwa mimi sifunge alafu nitafunga baadaye. Hiyo baadaye na hali ya kuwa sasa una uwezo wa kufunga, haujui kama utafika, kama uko salama. Pili ni kuwa kule kufunga wakati wa kuwa pia wenzako wanafunga huwa kuna wepesi, kwa sababu mko pamoja, kuliko kuwa wenzako hawafungi, sasa wewe peke yako ndio unafunga. Mara umeitwa kidogo na mtu ana chai mezani, mara umeenda kidogo mahala unapata watu wanatafuna vitafunio, mara unaenda hasi, inakuwa manake mwisho utakuja kusingizia kwa nilikuwa nimesahau, kumbe sasa umelemewa na nini na kule kusubiri. Lakini ukiwa umefunga na wenzako pia wamefunga, kila ukienda mahala hakuna kukaribishwa na chai wala na vitafunio wala na nini, kwa sababu kila mtu ni kama mwingine. Sasa kuna wepesi fulani kidogo. Sasa ndio sababu ikiwa mtu ni msafiri na kawa mashallah Allah yumjalia safari yake ni wepesi, basi ni bora afunge. Dalili ya kufunga licha kuwa ni msafiri ni hadithi iliyopokewa na Bukhari na Muslim. An Anas bin Malik radhiallahu anhu qala kunna nusafiru, anasema tulikuwa tukisafiri ma'an nabii sallallahu alaihi wasallam, pamoja na mtume. Falam yaib as-saimu ala al-muftir, hakutia aibu aliyefunga kumtia aibu yule aliyefuturu. Kwa ina maana kuna baadhi ya masahaba walikuwa wamefunga na wengine walikuwa hawajafunga, kutegemea na kila mtu wepesi wake. Wala al-muftir ala saim, wala yule aliyefuturu hakumtia aibu yule ambaye alifunga, kumaanisha kwa kila mtu alikuwa anajiamulia mwenyewe kulingana na wepesi wake. Sasa hii ni kwa yule ambaye ana wepesi anatakiwa afunge. Lakini inawezekana safari hiyo hiyo, kama vile hadithi inavyomaanisha, safari hiyo hiyo kuna wengine wana wepesi na wengine wana uzito. Kwa hivyo ina maana kwa kila mtu atajiamulia na vile wepesi wake na uzito wake. Wala isije kawa eti kwa vile tuko sote safari hii basi tufunge sote, yule kiongozi labda ambaye ni amiri atoe hukumu hiyo, hapana. Isipokuwa nini? Ni kuwa kila mtu atajiamulia mwenyewe binafsi yake. Ama ikiwa safari ni safari ambayo unapata dhiki fulani, unapata dhiki fulani kwa kufunga, kiasi cha kuwa yani ukifunga unapata usumbufu na shida, basi nitakiwa usifunge, nitakiwa usifunge. Na ile dhiki ikifika kiwango cha kuwa paka unapata madhara, inakuwa ni haramu kabisa kufunga. Na ni kwa sababu kuna siku Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa safarini, kisha kuna baadhi ya masahaba walikuwa wamefunga na wengine walikuwa hawajafunga. Sasa lakini kukawa ile safari ni ya dhiki, shida. Sasa masahaba wakawa licha ya usumbufu lakini wamejikaza hawafungui. Sasa baadhi ya masahaba akaenda akamwambia Mtume ya kuwa Mtume, kwa hakika watu wamepata shida sana katika safari licha kuwa wamefunga, lakini sasa wameshindwa kufuturu kwa sababu wanangoja uamuzi wako, utafanya nini? Kwa sababu wanaona kuwa watafunguaje na hali ya kuwa Mtume bado umefunga. Basi Mtume aliposikia hivyo akaitisha chombo cha maji, alafu akainua, kila mmoja akamuona na akanywa, licha kuwa pia alikuwa amefunga. Nilikuwa karibia na alasiri hapo. Na kisha maswahaba walipoona hivyo pia wakawa ni wenye kufungua, wakaacha kufunga. Kwa nini? Kwa sababu ya Mtume kuelewa kuwa wanapata dhiki, na kwa hivyo itakuwa ni vizuri wasifunge. Sasa baada ya Mtume kufungua, na hata wale ambao walikuwa na dhiki kufungua, kuna wengine wakawa wana lazima, licha kuwa wanapata dhiki, wana lazima wakamilishe saumu. Sasa Mtume akapata habari hiyo ya kuwa kuna wale ambao bado wanaendelea kufungwa na lazima eti wakamilishe hiyo siku. Ndio Mtume akasema kuhusu hao sasa ambao wanalazima licha kuwa wanapata usumbufu na dhiki, akasema ulaika al-usat, ulaika al-usat, ana hao ndio wale waasi, hao ndio wale waasi, ana anafanya jambo ambalo si la sawa.
Na pia kuna hadithi nyingine Mtume aliona sahaba fulani amefunga na amepata dhiki mpaka hata kutembea imemshinda, anapumua kana kwamba anapumulia kwenye mipira, mpaka masahaba wenzake wanafanyaje, wanamwekea kivuli hivi ili angalau apate nafuu, lakini lazima akamilishe ile siku. Sasa Mtume alipoona hivi akauliza kuna nini? Akaambia yule yuko vile kwa sababu ya kuwa amefunga. Kwa hiyo Mtume akamuona amedhikika na shida na tabu, lakini hivyo hivyo. Basi Mtume akasema ya kuwa laisa minal birri asiyamu fi safar, si katika wema kufunga safarini ikiwa hali ni hiyo. Kwa ikiwa mtu hali yake ni ya taabu na dhiki safarini, hafai kufunga, na hapo atakuwa anajitesa ili hali kuna ruhusa. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema Allah subhanahu wa ta'ala anapenda akitoa ruhusa basi ile ruhusa itumike, na hasa hasa ikiwa kuna sababu ya kufanya mpaka ile ruhusa itumie, kama vile anachukia akiwa amekataza jambo watu kufanya jambo hilo. Wasaba ambaye tutamzungumzia ni yule mgonjwa ambaye ugonjwa wake unapona. Huyo kwa ufupi kabisa ni kuwa anatakiwa asifunge kwa sababu ameruhusiwa, lakini sasa ahesabu zile siku ambazo hakufunga, na Ramadhani kishamaliza kisha amepona, anatakiwa hizo siku azilipe. Anatakiwa hizo siku azilipe. Sasa hivyo hivyo pia yule mama ambaye ni mjamzito ama ananyonyesha na anajijua ya kuwa mimi huwa baada ya kuwa nina mimba sahihi, lakini nikishazaa mara nyingi huwa ni muda mfupi tu, mwezi mmoja au miwili, alafu napata nguvu na naweza nikafunga. Sasa huyo pia anatakiwa angoje ili alipe zile siku ambazo hakufunga kwa sababu ya ujauzito. Ama ananyonyesha lakini anajua kuwa baada ya miezi kadhaa nitamaliza kunyonyesha, kisha baadaye nitapata nguvu naweza nikafunga. Basi anatakiwa angoje, kwa sababu hukumu yake itakuwa sawa na hukumu ya huyu mgonjwa ambaye ugonjwa wake nini unapona. Tofauti na yule ambaye ni kufuliliza kama tulivyopiga mfano wa mwanzo ya kuwa ana mimba mara amezaa ananyonyesha, kabla hajamaliza ana mimba mara amezaa ananyonyesha, inaendelea hivyo miaka kadhaa kuendelea. Kwa hivyo inategemea na vile atakavyokuwa ndio ananasibishwa na hukumu yake. Na yule ambaye ni mgonjwa, lazima tuelewe huwa tunamaanisha mgonjwa ambaye ugonjwa wake umefika kiwango cha kuwa akifunga anapata madhara. Huo ndio ugonjwa ambao anaruhusiwa kufungua. Lakini si eti mtu awe na mafua anasema mimi sifungi. Kwa nini? Kwani wewe unione mimi na mafua? Sasa ni kweli mafua ni ugonjwa, lakini eti kweli pia mafua inamzuia mtu kufunga, na ukifunga pia unapata madhara kwa sababu ya mafua. Ama mtu alikuwa anakata tomato akajikata kidole hivi, sasa damu ikatoka, akaenda akachukua Lasoplast akajifunga hivi, sasa kisha anatembea ikiwa ameshika kidole hivi na huku anakula maembe. Kimuuliza kwa vipi mbona na Ramadhani hii, anakuambia kwa uone kidole nimekatika. Ni kweli ni ugonjwa huo, lakini sio ambao tunamaanisha. Kwa lazima tuelewe ya kuwa licha kuwa ugonjwa ni udhuru ya kufunga, lakini ni ule ugonjwa ambao umefika kiwango cha kuwa ukifunga unapata madhara. Hivyo ndio vile yatakiwa eleweke. Vinginevyo itabidi watu waanze kusingizia kila kitu kuwa ni ugonjwa, na ile hali haujafika kiwango ambacho inatarajiwa ifike ndio mtu. Na ni kwa sababu ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la dharara wala dhirara. Yule ambaye ana ugonjwa na ugonjwa wake akifunga anapata madhara na kisha na lazima afunge, huyo anapata madhambi. Na ni kwa sababu atakuwa anajisababishia madhara ambapo ni makosa kwa Uislamu mtu kufanya hivyo. Na kwa zama hizi kuhusu masala ya mjamzito na masala ya mwenye kunyonyesha na masala ya mgonjwa, huwa ni vizuri ili mtu awe hatoingia katika shubha, yani katika wasiwasi ya kuwa lakini hivi ugonjwa wangu huu umefika kiwango cha kuwa naweza nisifunge ama nitafunga. Ni bora zaidi hasa hasa ikiwa ni ugonjwa wa kudumu awe amepata ushauri wa daktari. Hapo itakuwa sasa manake hauna lawama, kwa sababu daktari ni mtu ambaye hiyo ni kazi yake na amesomea, na utamueleza unavyosikia, kisha baadaye atakupa ushauri. Kwa ushauri wake ni kuwa usifunge, una haki ya kufuata ule ushauri. Lakini usijitie kwa wewe mwenyewe ndio mwenye shida na tena wewe ndio mwenye kujiamulia unavyotaka. Na nyinyi mnajua ukipewa ruhusa ya kujiamulia na umeona kuwa kuna nafuu, utaenda huko penye kuna nafuu. Lakini yule ambaye anayo shida na kisha anaelewa na ni mtaalamu wa mambo hayo, ni bora zaidi akihusishwa ili atoe uamuzi ambao utakuwa holemei huku wala huku.
Wanane ambaye tutamzungumzia ni alhaidh, ni mwenye mwanamke ambaye yuko kwenye hedhi ama kwenye nifasi. Huyu pia hukumu yake kwa ufupi kabisa ni kuwa hafai kufunga, na akifunga saumu yake haikubaliwi mpaka amalize siku zake, kisha baadaye atahirike ndipo afunge. Na kitu muhimu kwa yule ambaye ana hedhi ni ile damu kukatika. Kwa ina maana kuwa hata ikiwa mathalan damu imekatika usiku na kisha akawa na nia ya kufunga na akafunga, saumu yake inakubaliwa hata kama alikuwa hajaoga, kisha baadaye ataoga hata kama ni mchana. Na ndio sababu huwa ni vizuri kwa wanawake ambao kwenye hedhi. Ili swala muhimu sana, mwanamke ambaye kwenye hedhi, kwa sababu mara nyingi huwa wanajua siku zao ya kuwa ima siku zangu ni 7 ama ni 6 ama siku zangu ni 3 ama ni kadhaa. Sasa akiwa anajua siku zake na anajua kuwa mimi siku zangu ni 7 na leo ndio siku ya 7, sasa ikafika jioni bado damu inatoka, lakini akajua kuwa inawezekana ikatoka, lakini akufika asubuhi itakuwa ishakatika. Sasa huyu mwanamke anatakiwa akilala alale na nia ambayo ni muallaqa, yani nia ambayo itakuwa imetundikwa kwa kile ambacho atakuwa amenuia. Aseme kuwa yani aseme anuie ya kuwa ikiwa Allah atajalia ni amke asubuhi na damu imekatika basi nitafunga, lakini ikiwa nitaamka na baada ya toka basi sifungi. Alale na nia hiyo, kiasi cha kuwa akiamka na akajikuta kuwa amefanyaje, damu haitoki, imesha katika, basi anafunga moja kwa moja na anaoga, hata kama atakuwa ameamka ni kama asubuhi, anaoga na anaendelea na saumu, kwa sababu tayari alikuwa na nia. Lakini ikiwa alikuwa amelala na damu yatoka na alikuwa hajaweka nia hiyo, kisha akaamka asubuhi ndipo sana pata kwa damu imekatika, sasa anataka sasa aanze kufunga, hapa haruhusiwi kufunga. Na ni kwa sababu Mtume anasema kuhusu masala nia ya Ramadhani ya kuwa man lam yubayyiti siyama qabla alfajri fala siyama la, yule ambaye hatolala yani usiku upite na umalizike kabla ya kuweka nia ya kufunga saumu ya faradhi ya Ramadhani, basi manake ni kuwa hata akifunga atakuwa saumu yake haikubaliwi. Kwa ni sharti hiyo. Hiyo ni kuhusu yule ambaye ana hedhi na hata ambaye ana nifasi. Wa tisa ambaye tutamzungumzia ni mjamzito na yule ambaye ananyonyesha. Nadhani hao tushazungumzia, kwa hivyo hakuna haja tena kurejelea. Kwa hiyo tuzungumzie wa mwisho, sababu naona muda tayari ushafika ambao tumeahidi kwa inshallah tutasimamisha darasa letu. Wa mwisho ni yule ambaye anahitajia, kuwa apate nguvu kwa sababu ya kula, ili hizo nguvu azitumie kwenda kumuokoa mtu ambaye anakaribia kufa. Huyo anaruhusiwa kufanyaje? Kufungua pia, kisha hiyo siku atailipa. Mfano kama siku hizi ambao ndio mfano mzuri. Zamani walikuwa mara nyingi wakipiga mfano wa mtu labda anakufa maji na wewe unataka kwenda kumuokoa, lakini kule kuogelea unaona kuwa siwezi nikaogelea kwa sababu sina nguvu. Kwa hivyo lazima nikila ndio nipate nguvu nikamsaidie. Sasa hapo naruhusiwa kula, kisha uende uogelee umuokoe mwenzako. Lakini siku hizi tunaweza kupiga mfano kama hawa ndugu zetu ambao wanafanya kazi ya zimamoto. Ndio msione ile pipe hivyo ina nguvu ile. Kiwa hauna nguvu zako inaweza kukurusha kabisa ama hata ikafanyaje. Sasa mathalan wewe unafanya kazi hiyo na labda mmeitwa mahala mwende, na pale mahala kweli moto ndio huo na inatakiwa mfanye hiyo kazi, na kisha baadaye ukihisi ya kuwa labda jioni jioni hapo saa 10 ndio umeishiwa kabisa, labda hiyo saumu mwenyewe huwezani, sasa ndio hivyo yani hapo na pale ndani labda hata kuna watu ambao lazima mkaokoe, labda wanafilia ndani ama nini, basi hapo una haki ya nini? Ya kufungua. Isiwe ni kuzima nyumba, iwe ni kuokoa maisha ya mtu. Basi hapo itakuwa na haki ya kwenda kufanyaje? Ya kwenda kuokoa, na kwa sababu hauwezi mpaka ule kisha baadaye ukafanye hiyo kazi. Na ni kwa sababu hata maswahaba walipokuwa katika vita walikuwa wakiruhusiwa kufuturu. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia, innakum qad danautum min aduwikum, hakika nyinyi mmewakaribia maadui zenyu. Walfitru aqwa lakum, na kule kufuturu kwenyu, yani kutofunga kwenyu ni bora kwenyu kwa sababu mtakuwa mna nguvu.
Kuliko kuendelea kufunga. Kwa hivyo Mtume akawa amewaruhusu kuwa wasifunge ili angalau wakati wa kushika ile panga wawe na nguvu ya kuishika. Ndio wakati mwingine unaweza ukashika panga na kwa vile mkono hauna nguvu, yule mwingine akipiga panga yake, ile panga yake na yako yote inaregea kwako, sababu hauna stamina kwa mkono. Unaelewa? Sasa ndio kazi kama hizo za dharubu ambazo ni kazi ambazo hauwezi kuziepuka na umefunga, basi unaruhusiwa kufungua. Naona muda umefika, kwa hivyo inshallah tutasimamia hapa kwa sasa. Labda kama kuna mtu ana swali ndio anaweza kauliza, na kama tunajua tutajibu inshallah. Subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.